Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Kurusumu Ali Simba.
Ndiyo.
Nimekuja kumwaibisha shetani.
Karibu.
Kwanza nashukuru madhabahu ya hapa. Mungu amlinde Mwamposa. Asiumwe ni umwe mimi, Mungu amwe.
Hautaumwa hata wewe, uwe na amani. Haleluya. Maana magonjwa sio sehemu yetu, si ndio?
Amen.
Karibu.
Namshukuru Mungu maana katika watoto wangu wote wamesoma, walikuwa wakifikia form 4 ndio wamemaliza mkataba.
Ndio.
Hawakuendelea tena, ndio wako tu mitaani wanakaa watoto.
Watoto.
Lakini sasa mimi nikajiuliza, kwa nini iwe hivi? Wenzangu wote watoto wao wanasoma, wanafika mbele, wanapata kazi. Lakini mimi watoto wangu wanaishia hapo. Nasikitika hapo nikiwa niko ndani.
Uko ndani.
Niko ndani. Mpangaji wangu alikuwa anakuja kuswali huku. Akanambia, mama, usisikitike sana. Twende mnani Kawe. Nikamwambia Kawe, twende, sikukataa. Siku hiyo akanambia twende mama, amka. Tukaja mpaka hapa.
Akakuleta.
Akanileta. Tukashuhudia hapa, tuka mambo ya nani tukamaliza, akanambia tuondoke. Tulivyoondoka siku tuliokuja hapa kulikuwepo na keki. Zimegaiwa keki. Nikachukua keki, ile keki siku ila mimi sikula, nikaibeba vile vile nikarudi nayo nyumbani kwa mwanangu yule wa mwisho ambaye anaosoma.
Kula.
Ndugu zake wote wamesoma hapo nyumbani. Nikawa napambana na yule mmoja. Nikamwambia mwanangu kula hii keki. Keki mama ya nini? Nikamwambia kula upate kuendelea kusoma. Si unaona ndugu zako hapa? Sawa mama, mimi nakula. Akala ile keki. Alivyokula ilikuwa ndo anamaliza mtihani wa form 4.
Ndio.
Alivyokula ile keki alivyomaliza akawa anaendelea kusoma. Akanambia mama, ile keki umenipa ya nini? Nikamwambia mimi naomba na wewe omba. Ili mradi tu mtihani huu usikupite mwanangu. Naona ndugu zako hapa. Omba Mungu sana, huu ni mwaka wako wa mwisho na mtoto wangu wa mwisho. Mimi nataka uwe juu. Sawa mama, nimekusikia. Nikaja tena kongamano lingine. Tena tukapewa keki. Nilivyorudi akala. Basi nilipofikia nani form 4 kamaliza shule, akasema mama nimemaliza leo form 4. Kwa hiyo tukae tusubirie maombi, tuzidi kumuomba Mungu mama. Nikamwambia sawa. Ili wewe ukaenda kwa Mwamposa nishtue twende wote. Nikamwambia haya. Ikifika Jumapili tunakuja. Haya. Basi imeenda majibu yalivyotoka. Akaniambia mama, ngoja niangalie kwenye simu, maana sisi kazi yetu kuishia form 4. Nikamwambia angalia mwanangu. Kaangalia kwa marafiki zake, naona amerudi analia.
Mtoto.
Mtoto analia, analia, anajidondosha. Nikamwambia usilie, niambie basi. Akaniambia mama nimefaulu.
Analia.
Nikamwambia umefaulu.
Wote walikuwa wanaishia form 4.
Nikamwambia usilie mwanangu, nyamaza.
Na wewe ukaanza kulia.
Mama nimefaulu. Nimelia, nikamkumbatia. Nikamwambia usilie. Ikawa anaenda 5 na 6. Nikamwambia mimi uwezo huo sina kukupeleka 5 na 6. Kwa sababu babako haoni macho, ameparalyze mguu na mkono, na mwaka wa 10 naye ndani humu. Mimi nitakupeleka chuo mwanangu. Akanambia haya mama. Nikauza vitu vyote ndani.
Ukauza vitu vyote.
Vyote nikauza.
Mtoto aende chuo.
Aende chuo, akaenda Bandari College hapo.
Ndio.
Ndio alikokuwa anasoma Temeke. Kasoma mwanangu, kasoma. Kila ikifika mtihani mgumu anahama, anaenda kukaa kwa marafiki zake. Nikamwambia mwanangu nazidi kukuombea. Kongamano la saa 3 nipo, kongamano la usiku saa 8 nipo, piga magoti nalia usiku ule.
Operation Komboa.
Watu mpaka wapangaji wananishangaa, kwani huyu mama ana nini? Kumbe mwenzao mimi nalia na madhabahu ya kwa mama Mwamposa hapo. Basi juzi kamaliza, alipomaliza ndo nini wanaita graduation yao ya kuaga.
Wakakuita.
Graduation ya kuaga hapo. Akanambia mama mimi leo naaga. Umeona joo hili?
Unaona joo?
Joo, naenda kuvaa joo mimi mama. Naomba mamangu twende kanishike tukubali. Umeliona joo hili mama? Nikamwambia nimeliona mwanangu. Twende, twende mama. Kavaa pale joo lake. Nikamwambia usilivalie hapo, tena ukavalia huko kwa mwanangu. Haya, marafiki zake wakaja na mapikipiki pale, tukaenda mpaka kule, tukakuta bendi za polisi zinapiga pale. Nikasema, mbona mimi sijawahi kuona toka nizaliwe jamani?
Hujawahi kuona?
Sijawahi. Sijawahi, mimi namuogopa mwanangu.
Unamuogopa?
Namuogopa ile mavazi aliyovaa kabadilika. Naambia,
Kwamba?
kabadilika, nasema jamani Mwamposa huyu. Sijui nifanyeje mimi Mwamposa. Sijui nifanyeje mimi Mwamposa. Basi baada ya hapo sasa tukatoka kule tukarudi nyumbani. Sherehe kule ikaisha.
Basi tulivyofika nyumbani usiku ule tukalala, simu inapigwa.
Simu.
Aliporudi tu akaniambia mama, nataka niendelee kusoma. Nikamwambia TV hiyo, redio hiyo kauza.
Kauze.
Kauza, hela ziko mfukoni. Lakini usiku simu inaita muda saa 4 ya usiku. Anamuuliza wewe Jumanne Simai, tunakuhitaji kesho ofisini posta uje. Posta. Kaamka asubuhi ananiambia mama naomba 5,000 maana itakuwa mizunguko mikali. Nikamwambia haya. Kaenda huko mizunguko mpaka jioni saa 12 mpaka saa hizi sijamuona toka asubuhi. Alivyorudi hakuniambia, kanyamaza.
Akanyamaza.
Kanyamaza kimya. Lakini namuona kama anaomboleza kuswali. Kesho saa 12 ananiambia mama nauli haijatosha, mzunguko mwingi. Akaenda akarudi akaniambia mama nasafiri.
Nasafiri.
Nikamwambia unasafiri? Mama mimi nasafiri. Nikamwambia unasafiri unaenda wapi? Naenda nani wapi? Naenda Malawi. Nikamwambia unaenda Malawi?
Aha.
Unaitwa ofisini twende.
Ukasema
Mama unaitwa ofisini tunaondoka wote mama.
unaitwa.
Nimetoka mimi na mwanangu saa 12 mpaka pale kwenye posta, jengo refu la 14, tumeingia na lift.
Unaingia na lift.
Nikamshikilia hivi.
Ukafanyeje?
Nikamshikilia.
Kwa nini?
Ule mtetemeko ule. Mpaka huko. Tukafika pale, nikakaa mezani.
Aya.
Bosi anaingia sasa. Anamwambia mwanangu, huyu ni nani? Mbona anasinzia hapa?
Ulikuwa unasinzia.
Nilikuwa nasinzia. Huyu bi mkubwa wangu, mwanangu kazaliwa 2005. Huyu bi mkubwa wangu, bi mkubwa ingia ndani.
Bi mkubwa.
Nilivyoingia ndani nakuta vitu vipya vimenunuliwa kibao. Akanambia mama, mwanao anasafiri tunaenda naye Malawi. Unaona hapo hivyo vitu vyake, ofisi yake haiko hapa, ofisi yake iko Malawi, makompyuta iko Malawi.
Ofisi yake haipo hapa.
Kipindi kile kunasema shika karatasi, nashika, namuombea mwanangu. Paka mafuta, shika karatasi, nikishika namuombea mwanangu, lazima mwanangu.
Unamwandika pale.
Namwandika namuombea. Basi
Ukashangaa wanasema ofisi yake haiko hapa.
ofisi iko huko wapi sijui wapi huko Malawi.
Malawi.
Basi kesho yake safari ikaanza, ananiambia mama nisindikize airport.
Airport.
Airport mama, nikadondoka mimi nalia.
Woo! Glory!
Hallelujah. Nataka familia yenu kupitia wewe Mungu akaishangaza.
I want your family to do you, God to surprise it.
Ukikimbilia madhabahu ya Mungu, kuna funguo ya maisha yako kila eneo.
If you run to the altar of God, there is a key of your life to every area.
Funguo ya familia, kilichofungwa kinafunguliwa.
What is bound to be delivered.
Aha.
Basi nikampeleka airport mwanangu huyo,
Alipokuambia naenda kupanda ndege ukaanguka.
nimeanguka nimezimia.
Ulizimia.
Basi baada ya hapo mwanangu akasafiri.
Akakuamsha. Alikuamsha nani sasa?
Wale mabosi wake ambao wamemsimamia.
Ah, ulikuwa mbele ya mabosi wake.
Wale wanaongea naye wamempenda kabisa, wamemfurahi, utafikia rais. Nikasema huyu Mwamposa huyu.
Aha.
Basi kaingia kwenye ndege kaondoka.
Kwenye ndege.
Akanambia mama, naomba nenda kwa Mwamposa kwa sababu nimeondoka bila kunipa baraka, bila kunishika mkono, amenichukua haraka haraka, hata baraka zake sijazipokea. Naomba mama nenda nikapate baraka zake nipate kuishi vizuri huku. Nikamwambia basi usijali. Kaka, na mimi ndo matatizo nyumbani, nakuja sikosi kuja hapa.
Unakuja.
Nakuja sikosi kuja kukesha na kesha, basi hivyo hivyo. Sasa juzi ananipigia simu ananiambia mama, analia kwenye simu. Nikamwambia vipi, una tatizo gani? Baada ya hapa wapi nimetaja?
Malawi.
Baada hapa Malawi, mama naenda Zambia.
Baada ya Malawi. Aha.
Nikamwambia tena unaenda Mazambia? Naenda Zambia. Ikabidi nimuulize, kwani kazi gani wanakupeleka peleka hivyo? Nasimamia magari ya kutoka Tanzania na yavusha.
Anayavusha.
Yanayotoka nje na yavusha. Bila mimi hawezi kupita hapa mama. Hapo kwani hayapiti.
Bila yeye apite.
Alafu wanamwambiaje?
Aha.
Wanamwambia huyu kijana mbona mdogo?
Ukamwambia wewe mbona kijana mdogo?
Wanamwambia kijana mdogo tuletee mtu mkubwa, lakini kijana mbona ana akili sana?
Aha.
Kijana ana akili vibaya mno na akasimama imara, hana tatizo kwenye kazi yake. Hapa tunamtoa sasa, tunampeleka Zambia. Zambia nako wamempokea. Juzi ananiambia wai haraka sana enda kwa Mwamposa. Baraka zake sijazipata mama, maana kuna chuki ofisini. Chuki zimeingiliana nyingi, kuna chuki mbaya mbaya. Hapa nilipo juzi nimedondoka nani kule chumbani nikolala nimedondoka. Lakini nikamwomba Mungu wa Mwamposa madhabahu yanilinde, nikaamka mama mwenyewe na nikaenda kazini.
Amen.
Nikaja nikabanwa kifua nimeshindwa kuwema. Lakini mpaka sasa hivi mama nimesimama. Nenda mama. Nikamwambia kule ndio nyumbani mie.
Ndio. Hapa ni nyumbani kwa watu wote. Haleluya. Makimbilio kwa makimbilio yako hapa.
The refuge is here.
Inua mkono juu, sema hema la makimbilio.
Raise hand and say the tent of refuge.
Umefurahi mama?
Nimefurahi na ushuhuda wangu wa pili. Pia nilikuwa na mwanangu wa kike, akiingia kwenye mambo ya kike anaumwa mpaka tunaenda kulazwa hospitali.
Ndio.
Nikamleta hapa. Hiyo hiyo kongamano la kwanza akapata bahati keki, akala keki. Tukarudi nyumbani. Tumbo lile likamalizika, alikuwa na tumbo na ujauzito akashika.
Aha.
Akapata mimba, akajifungua mtoto wa kike. Hajakaa vizuri, akashika mimba, mtoto ana miaka hiyo miwili. Akashika mimba ndio hii ya juzi. Ile ndio ikampelekea mpaka miezi 11 hajajifungua.
Hajazaa.
Hajazaa. Sasa mume wake akanambia mimi mke wa mwanao nimehangaika naye sana kwa waganga, wanakaa Tabata hapa.
Alikuwa anampeleka kwa waganga
Nimehangaika sana kwa waganga. We mama umekaa tu umhangaiki mwanao. Nikamwambia mimi Mungu wangu madhabahu kwa Mwamposa. Kama umekubali mlete nimpeleke kwa Mwamposa. Hiyo utajua wewe mama. Kaja kanibwagia na mifuko fuko yote kanibwagia pale.
mtoto wako.
Tumbo hili ninavyokuambia. Nikamwambia mama umefika eh? Hapa ni nyumbani kwako, kwingine kwa Mwamposa. Jumamosi, Jumanne akafanywa operesheni. Jumanne kaandikiwa afanywe operesheni.
Walimwambia afanyie operation Jumanne.
Operesheni Jumanne, kaniletea Jumamosi. Nikaamka usiku Jumamosi, nikamwambia mama, kesho tunaenda kwa Mwamposa. Mimi siendi mama. Nikamwambia kwa nini? Nguvu sina. Nikamwambia nguvu utaipata. Sikakuleta hapa. Amka mwanangu. Nikambembeleza, akakubali. Tukapanda kwenye gari, tukaja mpaka hapa. Tulipofika hapa tumekaa, nikamwomba nesi yule, nikamwambia naomba Mwamposa anishikie mwanangu.
Akushikie.
Amshike kichwa, amguse.
Mguse. Haya.
Akaniambia kwani wewe hujaamini? Nikamwambia mimi nimeamini. Basi kama umeamini atajifungua. Nikamwambia nataka amshike mimi. Akaniambia basi tulia hapa hapo, muda ukifika simpo hapo atashikwa. Basi ilipofika muda akaitwa akashikwa. Alivyoshikwa tuliporudi nyumbani kutaja sana na shindo. Tunafika tu mambo ya kike yale
Yakaanza.
kaachia pale pale. Nikamwambia yani kamwaga, yani yale mambo ya kike yale amemwaga chupa ile.
Pale pale nyumbani.
Nikamwambia Mungu saidia tusiende kwenye operation Jumanne. Jumatatu usiku hali mbaya, saa 10 ya usiku hali mbaya, mama mimi naumwa kumwangalia hali mbaya. Nikampeleka hospitali saa 11. Nikarudi. Asubuhi nikaenda nakuta hali bado. Saa 6 naenda naambia amejifungua mama na mtoto wa kike. Yule daktari anamwambia wewe si ndio uliandikwa operation wewe?
Pigia Yesu makofi. Aha.
Amejifungua mtoto wa kike baba.
Tayari.
Tayari. Angekuwa na nguvu ningekuja naye Mwamposa. Mungu akubariki sana babangu.
Barikiwe. Njoo hapa.
Akupe nguvu.
Njoo hapa. Huu ni utukufu kwa Mungu.
This is glory to God.
Weka mikono hivi mama. Ukazimia. Ha?
Nimezimia.
Utukufu kwa Mungu aliyefungua uzao wako. Umekuja kumshukuru Mungu, basi imani yako imekufungua zaidi. Imani yako imekuokoa. Imani yako imeinua familia yako yote. Nuru ikang'ae. Nambariki huyo mtoto aliyeko Zambia, nambariki huyo mtoto ambaye Mungu amempa kibali na baraka, atazidi kufanikiwa na kuwa juu ya watu wengine. Adui hawatafanikiwa juu yake, wala silaha yote haitafanikiwa juu yake. Bali kila atakayepanga mabaya juu yake atamrudia yeye mabaya hayo. Na mtoto wako yuko salama. In the mighty name of Jesus. Amen. Haya, simama. Mwambie kule aliko awe anafuatilia, uwe na amani.
Nini hiyo?